وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أمر بالتعاون والتضامن وجعل جزاء ذلك رحمته تعالى. قال تعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، رب أمته على التعاون والتضامن، فقال: مثل المؤمنين في تواديهم وتعاونهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Watukufu wa Islam, kila sifa kamilifu ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye alitulingania tuishi hali ya kuwa ni wenye kusaidizana, ni wenye kushikamana, pale aliposema saidizaneni kunako wema na ucha Mungu, wala msisaidizane kunako uadui na madhambi, na muogope Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Tunashahidia kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, hana mshirika katika uungu wake. Mwenyezi Mungu ambaye aliamrisha watu waweze kushikamana na waweze kuwa pamoja, na akaonesha kuwa malipo ya mshikamano na matokeo ya mshikamano ni kuwa wale ambao walishikamana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwateremshia rehema zake na huruma zake. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika wauminifu wa kiume na wa kike wenyewe kwa wenyewe ni wenye kusimamiana katika mambo yao, katika sifa zao wanaamrishana mema na wanakatazana mabaya, wanadumisha swala na wanatoa zaka, wanamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanamtii mtume wao. Watu wenye sifa za aina hiyo, Mwenyezi Mungu anasema ulaika sayarhamuhumullah, hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawarehemu, atawashushia rehema zake. Pia tunashahidia ya kuwa Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mjumbe wake, naye pia katika mafunzo yake amewalea watu na kuwaomba waishi hali ya kuwa ni wenye kushikamana. Akaonyesha kuwa mfano wa waaminifu katika kushikamana kwao na kusaidizana kwao na kuombeana huruma wao kwa wao ni mfano wa kiwiliwili kimoja, ambapo kiungo kimoja katika mwili kitapatwa na matatizo, basi mwili mzima hukesha kwa ajili ya maumivu ya kiungo kimoja. Rehma na amani na baraka za Mwenyezi Mungu tunaziomba zimshukie nabii huyo mkarimu, pia ziwashukie ali zake na masahaba zake na Waislamu wote ambao watashikamana na mwendo wake hadi siku ya Kiyama. Ikhwata al-Islam, inna Allaha khalaqa al-insana dha'ifa wa huwa yahtaju liyastamira fi hayatihi an yata'awana wa yatadamana ma'a ghayrihi, wa hadha wadihun fi umuri ad-dunya, فالإنسان يحتاج لمن يزرع له، ويحتاج لمن يحصد له، ويحتاج لمن يصنع له الآلات التي يحتاج إليها في زراعته، ويحتاج لمن يسوق له البضاعة ولمن يشتري منه. وبالجملة فإن حياة الناس لا تقوم إلا بالتعاون فيما بينهم. Ndugu zangu waaminifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba mwanadamu kuwa ni dhaifu, kwamba mwenyewe hawezi akajitosha kwa lolote. Mwanadamu hawezi akajitosha kwa lolote katika maisha yake ya kila siku, na yeye katika maisha yake anahitaji kwamba maisha yaendelee, lakini mwenyewe hawezi akajimalizia yote ambayo anayahitaji katika maisha ya kila siku. Ndio maana kuna lazimika aweze kujiunga pamoja na wengine, atoe msaada kwa watu wengine, na pia aupokee msaada kutoka kwa watu wengine ili maisha yake yaweze kuendelea. Mwanadamu anaweza kuwa na shamba la kwake binafsi, lakini yeye kama kiongozi na kama mtu mzima labda pengine hawezi akajilimia mwenyewe, hivyo atawahitaji wale ambao watamsaidiza kulima, na baada ya kulima pengine atahitaji wale ambao watamsaidiza kuvuna, na baada ya kuvuna au atapokuwa analima pengine atawahitaji watu ambao watamtengenezea vifao ambao atavitumia katika kilimo chake ili mazao yawe mengi. Na baada ya kuvuna pia atahitaji ni wakina nane ambao watamtafutia masoko na ni wapi ambapo atapeleka mavuno yake. Kwa maneno mafupi ni kwamba mwanadamu hajitoshi katika maisha yake, ni lazima wahitaji watu wengine wenzi wake ili maisha yake yaweze kuendelea. Walmuslimun yahtaju ba'dhum ba'dan fi shu'unihim ad-diniyya wad-dunyawiyya, ولذلك كان التعاون بين المسلمين أمرا جللا قد أوجبه الله سبحانه وتعالى وجعل به قيام دين الناس ودنياهم. Waislamu kama viumbe wengine, kama watu wengine katika dunia hii, wanahitaji kusaidizana, kuishi pamoja na wengine katika mambo yao ya kidunia na pia mambo yao ya kidini. Kwa hiyo kusaidizana kati ya wanajamii ni jambo ambalo ni jambo bora, ni jambo ambalo Uislamu umelisifu. Sio kulisifu tu, isipokuwa Uislamu umeonyesha kwamba ni lazima, sio pendekezo, ni lazima. Na jambo linapokuwa ni lazima, tunaelewa nini maana yake. Maana yake ni kwamba unapolifanya unapata thawabu na unapoliacha unapata dhambi. Kwa hiyo Waislamu kusaidizana ni jambo la lazima, wala sio jambo la khiari, ili maisha yao ya kawaida, maisha yao ya kila siku yaweze kuendelea. Wasafa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam al-muslimin inhum haqqaqu at-ta'awun wat-tadamun biannahum bunyanun marsus wa annahum jasadun wahid. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonesha kwamba ni vipi Waislamu watapokuwa, ni vipi Waislamu watavukua pale ambapo watapoishi katika kusaidizana na kushikamana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonesha kwamba mfano wao utakuwa mfano wa jengo ambapo kila tafari limoja litakuwa linatia nguvu katika jengo hilo ili ukuta uweze kuwa umesimama imara. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonesha kwamba Waislamu ni lazima waishi kama jengo, wawe kama mikono miwili ya mwili mmoja ambaye inachangia au inasaidizana au inashirikiana katika kufanya yale ambayo yanatakiwa. Ndugu zangu Waislamu, swala la kushirikiana ndio swala ambalo linaleta nguvu kati ya watu wote. Ushirikiano ni jambo ambalo iwapo watu watalipuuza basi hawatusikika.
Hakuna ambacho watachoamrisha na hakuna ambacho watachokataza. Kuna kitu ambacho kinaitwa au tunakielewa sote umoja wa NATO au umoja wa nchi za Ulaya. Wenzetu waligundua kwamba kuwa pamoja ndio kutafanya wawe na nguvu, na watapoamrisha yale ambayo yataamrishwa yasikike, na watapokataza yale ambayo yatakatazwa yaachwe. Umoja wa Ulaya ulifanya hivyo katika shirika la NATO. Nchi ambazo zinajumuika katika umoja wa Sovieti vile vile ni nchi nyingi, lakini ziliona kwamba haziwezi kuwa na nguvu isipokuwa pale zitapoweka pamoja, ndio watakuwa na uwezo wa kuamrisha na kusikika na kukataza na kusikika. Umoja wa bara la Afrika ni hivyo hivyo. Kwa maana hii ninataka kusema kwamba watu wanapokuwa wamoja wanakuwa wanajenga aina fulani ya nguvu, wanakuwa wanajijengea uwezo fulani ambao unawawezesha kuamrisha na pia unawawezesha kukataza. Ni jambo ambalo halikuja bahati mbaya au kwa kukurupuka, lakini ni jambo ambalo waliona faida zake na ndio wakaunda vitu vya aina hiyo. At-taawun ya ibadallah yashmalu jawaniba kathira fi hayati almuslimin, yajma'uha kalimata albirri wattaqwa, kama qala ta'ala wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Kusaidizana, watu wanaweza wakasaidizana katika mambo mengi ambayo hauwezi ukahesabia 1, 2, 3, 10, 20, 100. Ni mambo mengi, lakini yote mengi hayo ukiyakusanya utakuta kwamba yanaundwa na maneno mawili ambayo ni albirri wattaqwa, wema na uchamungu. Yote ambayo mtasaidizana na ambayo tumetakiwa na Uislamu kwamba tusaidizane ni mambo mawili: tusaidizane kunako wema na tusaidizane kunako uchamungu. Ma maana tadamun? Kushikamana aidha kusaidizana, maana yake nini kwa maneno mafupi? Labda pengine mtu anaweza akakuuliza kusaidizana au kushikamana kwa maneno mafupi tunaweza tukayapa tafsiri ipi? Biaujaz alibara, fa inna taawuna huwa musaadatu an-nas ba'dhum ba'dan fi al-hajat wa fi'l al-khairat, wa huwa ay tadamun ay taawun yaqumu ala al-mahabbati wal-ihtimam bil-akharin, liqawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kwa hiyo kushirikiana au kusaidizana au kushikamana kwa maneno mafupi ni kwamba ni watu kusaidizana, kile ulichokuwa nacho umpe mwenzi wako na kile ambacho usichokuwa nacho ukipate kutoka kwa mwenzako, katika shida zetu za kila siku na katika mambo ya kheri. Na kusaidizana huko hakuwezi kuwa, ni lazima kutasukumwa na kitu ambacho kinaitwa ni upendo. Upendo ndio utatusukuma tuweze kufikia kusaidizana, kujihimiza na kuona kwamba ni muhimu kuweza kuyatatua matatizo ya watu wengine ndicho ambacho kitachotupelekea tuweze kusaidizana. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatakuwa mwaminifu mmoja wenu au imani yake haitakuwa imekamilika mpaka pale atapoipendea nafsi yake iweze kuyapata au nafsi ya mwenzake, mwenzake aweze kuyapata yale ambayo naye pia anataka kuwa nafsi yake iyapate. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kad yatasaalu insan fama hukmu at-taawun fi al-islam, ma hukmu at-tadamun. Mtu anaweza akajiuliza sasa, kushikamana, kushirikiana, kusaidizana katika Uislamu kuna hukumu gani? Min alzami alwajibat, Ibadallah, mimma la shakka fihi anna at-tadamuna wat-ta'awuna baina al-muslimina min alzami al-wajibat. At-tadamunu faridatun shar'iyya biqawlihi subhanahu wa ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kusaidizana ndugu zangu na kushikamana katika Uislamu sio jambo la pendekezo, ni jambo la lazima. Tunaposema lazima, maana yake ni kwamba ukiliacha unapata dhambi na ukilifanya unapata thawabu. Ni jambo ambalo limelazimishwa na sheria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shikamaneni kunako dini ya Mwenyezi Mungu wala msitofautiane, kitu ambacho kinaonyesha kwamba ni lazima tumeamrishwa. Panapokuja kitendo cha kuamrisha katika Qur'ani, maana yake inaonyesha kwamba ni lazima, sio pendekezo wala sio ombi. Waqala sallallahu alaihi wasallam, almu'minu lilmu'min kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'dan. ولتأكيد التضامن نهى صلى الله عليه وسلم عن التفرقة ونهى كل ما يؤدي إليها. قال صلى الله عليه وسلم فإنما يأكل الذئب من الغنم القاسية. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kwamba watu washikamane, kwamba sio pendekezo, ni lazima. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha kwamba Muislamu kwa Muislamu mwenzie inabidi waishi kama vile jengo, washikamane kama vile jengo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaharamisha, aidha akakataza mambo yote ambaye yataipelekea mshikamano au yataleta msuguano na mgawanyiko katika jamii ya Kiislamu. Mambo yote ambayo yatafanya watu watofautiane, huyu awe kule na huyu awe kule, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza na akaonesha kuwa yakifanyika hayo, basi tuelewe kwamba yule ambaye atajitenga na wenzake na akawa mbali, mfano wake ni mfano wa Mtume anasema ataliwa na mbwa mwitu, kwa sababu mbwa mwitu huwa anamvizia yule ambaye alijitenga na akajiweka mwenyewe, basi huyo ndiyo anavamiwa na mbwa mwitu. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyotupigia mfano kwamba Waislamu wanatakiwa kuwa kama mwili mmoja, ambapo kiungo kimoja katika mwili huyo kitapopatwa na matatizo, basi mwili mzima ukeshe na ukose usingizi kwa ajili ya maumivu ya kiungo kimoja. Ikhwata alislam, innana namurru bimarhalatin tastawjibu minna an nakuna yadan wahidan ala aduwillah hatta nuhaqqiqa alquwa. Ndugu Waislamu, nadhani tutakuwa tunajidanganya ikiwa kama katika dunia hii tutaishi hali ya kuwa hatuweki katika vichwa vyetu kwamba kuna maadui. Sisi tunatumika na tunafanya yale ambayo tunayafanya ili Uislamu usonge mbele, lakini kuna wengine ambao wanatumika ili Uislamu ubakie pale ulipo, aidha urudie nyuma. Kwa wale ambao wanataka Uislamu urudie nyuma, maana yake hao sio maadui zetu, sio wapenzi wetu, sio wapendwa wetu, ni maadui zetu. Kwa hiyo ili tuwe na nguvu juu ya maadui zetu ambao wanataka dini yetu irudie nyuma, ni lazima tuwe kitu kimoja, ni lazima tuwe mwili mmoja. Maumivu ya kiungo kimoja yanasababisha kukesha kwa mwili mzima. Ndugu zangu Waislamu, alkhaytu alwahi idha ndamma ilayhi khuyutun mithlahu sara hablan matinan yajiru al-athqal. Mtu unaweza ukaudharau uzi. Uzi ni kitu chepesi ambapo ukishirikisha mikono yako miwili unaweza ukaukata. Lakini uzi huyo huyo ambao ulikuwa dhaifu, ukiongezea kwa uzi mwingine na mwingine na mwingine na nyuzi zikawa nyingi, basi zinaunda kitu ambacho kinaitwa ni kamba. Kamba ambayo huwezi ukaikata, kamba ambayo inaweza ikakokota mizigo ambayo ilikuwa mingi, ambayo isingeliweza kukokotwa na uzi mmoja. Hii inatuonesha kwamba katika maisha yetu ya kila siku, ili tufikie kuhakikisha yale ambayo tunataka kuyahakikisha, ni lazima tuweze kuwa pamoja na kuungana mkono. Unzuru in shi'tum yawma an ta'amara al-ahzabu ala rasulillah wa aradu al-qadaa alayhi wa ala dawlati al-islam, amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam بالتضامن والتعاون لمواجهة هذا الخطر الراهن، فقام صلى الله عليه وسلم مع أصحابه متعاونين بحفر الخندق. يقول البراء بن عازب رضي الله عنه: رأيت صلى الله عليه وسلم ينقل تراب الخندق حتى وارى عني الغبار جلدة بطنه، فلم يتكبر نبيكم الكريم صلى الله عليه وسلم، لم يتكبر ولم يتجبر على أصحابه، بل تعاون معهم في أشد اللحظات وأصعب الأمور. فاستطاع المسلمون بفضل الله ثم بفضل تعاونهم أن يردوا الأحزاب مهزومين، ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. Ndugu zangu Waislamu, mfano ambao ulikuwa hai wa kushirikiana na kushikamana ni mfano ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonesha mfano hai katika vita vya Ahzab au vita vya Khandaq, ambapo kabila zote za Kiarabu ambao walikuwa hawajawa Waislamu wakati huyo walijiunga. Lengo lao ni nini? Ni kwenda kuuzingira mji wa Madina, kummaliza Muhammadi na pia kuimaliza dola ya Kiislamu ambayo inaongozwa na Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona hatari hii ambayo ilikuwa mbele yake. Hakuna ambacho kitachofanya kupambana na hatari hii isipokuwa ni watu kushikamana. Tunaposema makabila yote ya Kiarabu ni kama vile kwa mfano tuseme nchi zote za Ulaya zije kuizingira Burundi yetu na kutaka kumalizia vyote viliomo. Chukueni picha kama hiyo, halafu muangalie makabila ya Kiarabu ambaye yalikuja Madina kutaka kummalizia Mtume na kumalizia Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, kwanza aliwaita masahaba zake washauriane nini wafanye kwa ajili ya kukabiliana na hii hatari ambayo ilikuwa mbele yao. Mji wa Madina, kwa watu ambao wanauelewa, ni mji ambao umezungukwa na milima isipokuwa sehemu moja tu ya kuingilia. Yale majeshi ya Kiarabu hayawezi kuingia kupitia katika sehemu ambazo kuna milima. Kwa hiyo la kufanya hapa ni kuchimba handaki ili mji wa Madina na hapa ambapo haya majeshi ya Kiarabu yanaweza kaingilia, tuchimbe handaki, tuchimbe shimo ambalo farasi za wale ambao walikuja nazo haziwezi kuvuka mashimo hayo. Ndicho kilichofanyika, enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa ushirikiano, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam hakuona kwamba yeye ndiyo kiongozi na yeye ndiyo bwana. Hakuingiliwa na hisia kama hizo. Mwenyewe alikuwa mstari wa mbele kuchimba na pia kubeba udongo ambao ulichimbwa na kuweka pembeni, kiasi kwamba huyu sahaba Al-Barra ibn Azib anasema Mtume alijawa na vumbi mpaka unashindwa kuona rangi ya ngozi yake ya mwili kwa ajili ya vumbi ambayo aliipata siku hiyo. Mtume alikuwa na uwezo wa kukaa pembeni na kuambia masahaba zake kwamba tumikeni nyie.
Lakini hakuweza kufanya hivyo kama kiongozi. Matokeo yake ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya yale makundi ya Kiarabu yalibakia hapo siku za kutosha, lakini hawawezi kuingia katika mji wa Madina. Chakula chao kitakwisha, maji yatakwisha, na Mwenyezi Mungu zaidi ya hivyo akawaletea baridi kali na upepo mkali, ikawa hata wakikonga moto kwa ajili ya kutayarisha vyakula vyao, moto unazimika, hakuna ambacho kinachowezekana. Wakaamua kukunja mizigo yao na kurudia kule ambako walikotokea. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim, Mwenyezi Mungu akawarudisha nyuma wale makafiri hali ya kuwa na ghadhabu zao zimewajaa. Mwenyezi Mungu akawakinga Waislamu na mapambano ambayo hayakuwa na faida wala hayakuwa na sababu yoyote kwa wakati huyo. Akhi almuslim, alyadu alwahida la tusaffiq, fala budda min tadamul aljuhud fi islah almujtama, la budda min tadamul aljuhud fi da'wati an-nas ila alkhair. Lidhalika طلب سيدنا موسى عليه السلام وزيرا من أهله ليعينه على تبليغ الدعوة، واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي. Ndugu zangu Waislamu, mkono mmoja hauwezi ukapiga ngoma kama wanavyosema. Ni lazima ishirikiane mikono miwili ili ipige ngoma na sauti ya ngoma isikike. Kwa lazima pia watu waweze kushirikiana. Ndugu waaminifu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka tuweze kuwa mstari mmoja katika kuamrishana mema na pia kukatazana maovu, kwa sababu Mtume alielewa kwamba tunapokuwa jambo limoja, neno moja katika kukatazana maovu, basi hapo ndipo pako usalama wetu. Na iwapo tutatofautiana, wamoja kati yetu wakaona kwamba acha haya maovu yafanyike, wengine tukasema hapana, basi itakuwa ndiyo kutoweka na ndiyo kuzama kwetu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupigia mfano uliokuwa hai, kwamba mfano wa watu ambao wanapakana mafuta katika kukatazana mabaya, hawaambizani ukweli katika kukatazana mabaya. Mfano wao ni mfano wa watu ambao waligawanyika katika meli, katika jahazi, katika boti. Boti hilo au meli hiyo ina sehemu ya juu na sehemu ya chini. Kuna wale ambao walikuwa chini na kuna wale ambao walikuwa juu. Kwa wale ambao walikuwa chini, wanapohitaji maji ni lazima wapande na kupitia kwa wale ambao walikuwa juu ili wayapate maji. Lakini wale ambao walikuwa chini, siku moja wakakaa na wakajadili, kwa nini tuwasumbue wenzetu kila mara tunapanda huko kuchukua maji? Sikutakuwa na urahisi iwapo sisi huku huku chini tutatoboa ili tufike salama tunakoelekea. Ni lazima tuendelee kupata usumbufu, muendelee kupata usumbufu wa kuchukua maji kupitia huku juu. Fattaqullaha ibadallah wa kunu mutaawinin litafuzu birahmatillah. Walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim. Mwogopeni Mwenyezi Mungu enyi waja wa Mungu, tuwe ni wenye kushirikiana, wenye kusaidizana, wenye kuungana mkono ili tuzipate rehema zake Mwenyezi Mungu, kama jinsi alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba waaminifu wa kiume mambo yao wanasaidizana wenyewe kwa wenyewe, wanaamrishana yaliyokuwa mazuri na wanakatazana mabaya, wanadumisha swala na wanatoa zaka, wanamtii Mwenyezi Mungu na wanamtii mtume.
Watu wenye sifa za aina hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawashushia rehema zao na atawateremshia huruma wake. Ala wasallu ala al-hadi al-bashir akrama rasulin wa khayra nadhir laqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an as-sahabati ajma'in wa an at-tabi'in lahum bi ihsan ila yawm ad-din wa 'anna ma'ahum bi ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Wahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin wa adhill ash-shirk wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din. Allahumma man arada bil islam khayran fawaffiqhu li kulli khair wa man arada bil islam wal muslimina ghayra dhalik fa anta awla bihi fakhudhu akhdha azizin muqtadir innaka ala ma tasha'u qadir wa bil ijabati jadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim as-salat.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.